Mambo ni mengi, wakati ni mchache. Guys, mnaona huu mama ako hapa. Ah, I hope mnaona vyenye anaangalia. Before niwapatie udaku, kindly subscribe. So, kuna huu mama anajulikana sana pale TikTok. Kitu yenye naweza sema she's rich. Kitu ya kwanza hiyo ndio yenye kitu yenye naweza sema. Cause nimemuona akigift watu, yani marions. Huyu mama anapeanga watu marions guys, na mnajua lion moja ni 30K pesa ya Kenya. Mtu akikupatia gift ya lion, ukienda kuwithdraw hiyo pesa itakuwa ni 30K. So alafu pia nimemuona aki like watu wenye wanataka mchango, most of the time anaendaka na anachanga pesa mingi. And of juzi juzi, I hope mna remember, you can remember, alipatia Kawira 300K yenye tuliambiwa huyu mama anaitwa Nyakwaro alichukua 8K akaeka kwa mfuko, lakini hiyo 300K yote ilikuwa ipewe Kawira ndio at least anunue vitu za nyumba na aanze life. So hiyo sio imenileta hapa, lakini huyu mama ni she's rich. So watu wangu, nawaambianga ile kitu yoyote yenye utakuwa unafanya kwa siri, iwepo nzuri ama mbaya, siku moja itakuja kuripuka. Wamama wenye mnaendanga na mabwana za wenyewe, wasichana wenye mnaendanga na mabwana za wenyewe, mabwana wenye huwa mna cheat, eh? Wale watu wenye huwa mnaibia watu wengine, nakwambia kila kitu yenye utafanya siku moja kitakuja kujulikana. So this Pretty Woman, huyu mwanamke hakuna mtu awai ona sura yake, hata nani, hata nani ha? Isipokuwa siku moja mtu anaitwa Joyfrey alikuja kwa mtandao akaambia watu kuwa Pretty Woman ni mama mzee, lakini watu wakakataa. Watu wakasema hapana, ai jina Pretty Woman sisi hatujai muona, sisi tunajua tu ni Pretty Woman, yani ni mtu ukijua Pretty lazima utajua ni mtu, yani hata akili yako inafikiria ni kama mtu kayang, ni mtu maybe ako on her 30s to maybe 35 hapo, kwa pesa zenye ako nazo huwezi sema ni mtu mwenye ako 20s. Si rahisi watu wengi wenye wako 20s wakuwe wako na pesa kama hizo. Especially huyu ni mtu mwenye anatoa na anatoa na roho moja. Imagine mtu anakupatia 300K siku moja, na si hizo tu pesa zenye ametoa, anatoanga pesa sana pale kwa TikTok, anapea watu. My friend, sasa ilikuwa live on camera. Ni live zenye unaendaga kama umezima kamera yako, hakuna mtu mwenye anaweza kuona, but uko live, watu wanakusikia. Mm? So huyu mama by mistake akaguza kamera ikafunguka. Guy fafa. Acheni nikwambie, ule mtu watu waliona. Watu walistuka. Lakini unajua TikTok watu wanakanga kama wana record. Hata ukifanya nini pale TikTok ni rahisi sana ujipate life yako ilirekodiwa na ikaekwa. Sasa ule mtu mwenye alikuwa na record pale, sijui alikuwa na record kwa nini. Lakini kulikuwa na kujibizana pale, I think maybe ndio alikuwa na record. But all of a sudden camera ikafunguka. We, kumbe Pretty Woman anakuanga ameficha mambo huko. Ah, siwezi sema she's not pretty, cause ni vibaya hapo utakuwa una body shame mtu, but ule mama ni mzee, hata ukiona tu sura, kitu ya kwanza tunaweza sema ni mzee, of which hajai kataa akasema yeye si mzee, but kulingana na akili zangu na venye kama mtu kama mimi nilikuwa nafikiria ni msichana mdogo sana, maybe ako 30s, lakini ukiangalia she is 50 60s hapo. Ni mtu mwenye amekula chumvi. Ah, mama mwenyewe amekula chumvi. Ukisikia advice zenye anaongeanga pale, anaongea kama kasichana kadogo, we huwezi sema.
Watu wanasemanga huyu mama mbona hatakangi kujionyeshana sura, ni pretty woman, mbona yani hataki kuonyeshana. My friend, kumbe mambo yenye anakuanga ameficha huko nyuma, yani ni mama mzee lakini ana deal na Gen Z, hata si Gen Z, ana deal na watoto wake. Angalia huo mama ana deal na mtu kama Kawira. Anajibizana na mtu kama Kawira, but she is humble. Kitu yenye naweza sema, ako na roho poa, nimemuona kwa life mingi, anaongea vizuri, ana at her position na ile age ako nayo, kazi yenye huwa anafanya ni kazi nzuri sana. Hiyo nayo ni kitu yenye naweza sema. But yani hiyo kitu yenye ilinifunza ni wale watu wenye huwa mnafanya maovu, usherati, my friend, ati unajificha unajificha, one day utashikwa tu kweupe. Maybe utakuwa na bwana na umeleta mwanaume kwa nyumba ama umeleta mwanamke kwa nyumba, utashikwa tu, mm? Utashikwa hata ufanye nini, utashikwa kuibia watu pesa, eh? Hizo pesa zenye unachukuanga unaingianga tu kwa bosi yako unachukua pesa tu hapo na amekuajiri. One day one time, mm? Unafikiria wewe ni mwerevu sana, kitakuramba kitakuramba, na acha nikwambie, hutaweza kujitoa. Saizi Pretty Woman, my friend, hapo haezi jitoa. Shetani nakwambia kwanza venye alitoka kislow motion, yani waistuka, alistuka, aliangalia hivi akaona anajiona. Unajua kama umezima kamera ukiwa TikTok live, kama umezima kamera yako huwezi jiona, kama venye saizi na rekodi hii video najiona vizuri tena sana. So ukikuja kuniambia hapa, oh, Rusi wewe ni sura mbaya, najiona I'm pretty, I'm pretty woman. So Pretty Woman akirekodi hivi akajiona, akaona huyu ni mimi. Alikuja hivi. Kwanza aliangalia tu hivi akastuka, akaona na huyu ni mimi. Alitoka hivi akaenda aka switch off camera, akafikiria watu hawajarecord. We, but watu wakakuwa ni walikuwa wengi hapo wana record. Saizi nakwambia ndio ina trend TikTok. Huo mama ndio ana trend TikTok. Mm? Nakwambia ni mzee, ni mama mzee kabisa, ni mzee eh? Lakini watu wanafikirianga maybe ni kasichana kadogo but yani kazi yenye anafanyanga at least nakubaliana na yeye, nakubaliana na yeye, acha baki tu kwa pleli. Lakini ni kujiamini watu wangu, lazima ujiamini mm? But I love the way amejificha, heri hata ujifiche, usikae tu. Unajua kwa mtandao hakuna kitu mbaya kama mtandao. Saizi a lot of people are bullying her. Watu wengi wako pale wanamwambia kumbe wewe ni sura mbaya hivyo na venye watu wako pale wanaongea mambo mengi, unaona. Alafu acha niwaambie, unaona kwa mtandao kuna mtu mwenye ataona hii video yangu aone sijaongea vibaya, so ile kitu ataniona, ile kitu ataniangalia, utasikia mtu mwingine amesema wewe enda tengeneza nywele. So heri kitu fiche kuliko yenye haijafichwa mm? So yeye mwenyewe alikuwa anajua kitu yenye amekuwa akiprotect watu wasimtukane. Maybe she's not strong enough, so I do respect that. Mtu kama mimi, hata ukiniambia nywele yangu haikai vizuri, najua hivyo, I know haikai vizuri, na mi ndio mvivu, si ati ni pesa sina. I got money, I got money, but kitu ya kwanza mi nywele sipendi kwenda kutengenezwa na mtu cause mimi nasikianga uchungu, hata ndio nilieka hizi dread. Kitu ingine maybe kama utapata kitu ingine uniambie, oh, uko na pua kubwa, oh, uko na macho makubwa, uko na mdomo kubwa. You know I don't care. So I think Pretty Woman ye mwenyewe kuna ile kitu yenye alikuwa na anajaribu kuavoid watu maybe wasimburu na maybe angesikia vibaya, but saa hizi Pretty Woman ndio ana trend tu kwa mtandao guys. So guys, mi nawapenda sana. Udaku hapa na pale, lazima tunapiga udaku, lazima tunajaribu kukumbushana. So comment below uniambie wewe una feel aje ama maoni yako ni aje kwa hiyo video ya Pretty Woman.
Steve wa Marovidovi. So guys, nawapenda sana. Subscribe to my channel, share my videos, like and comment. Nawapenda sana na warobotovu. Bye bye.